Watakuja. Sasa msingi wake ni kuwa gharama halisi ya uongozi ni utayari wa kutanguliza mahitaji ya wengine kabla ya mahitaji yako binafsi. Au kwa lugha nyingine, viongozi mashuhuri ni wale ambao wanawajali kweli kweli watu ambao wamepewa heshima kuwaongoza. Kwa narudia tena, msiende kunyanyasa walio chini yenu. Wanayo mawazo mazuri tu ya kuwasaidia katika utendaji wenu wa kazi. Lakini pia epukeni migogoro ya kiutendaji na viongozi wenzenu, na hasa wakurugenzi wa halmashauri. Mhakikishe mnazingatia mipaka yenu ya madaraka na kazi, na kwamba hatua mtakazochukua katika utendaji wenu wa kazi daima zizingatie sheria, kanuni na taratibu za utendaji kazi katika utumishi wa umma na serikali kwa ujumla. Dumisheni uhusiano mzuri wa kazi na viongozi wengine ndani ya mihimili yote, ndani ya serikali, bunge, mahakama, pamoja na viongozi wa chama katika wilaya zenu, lakini pia viongozi wa kimila na taasisi za dini. Kafanyeni kazi kwa pamoja kwa kushirikiana. Sasa nataka pia nisisitize, waheshimiwa wakuu wa wilaya, ninyi ni makamisa wa chama chetu. Sisahau na mimi ni mjumbe wa kamati kuu. Sasa ninyi ni makamisa wa chama chetu, kwa hiyo mkatoe ushirikiano wa kutosha kwa viongozi na watendaji wa chama chetu katika maeneo yenu, maana hao ndio wenye duka. Jambo la pili ni kuhusu ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi. Sasa miongoni mwa vigezo ambavyo tunavitumia kupima tija ya utendaji kwenye halmashauri na wilaya zenu ni uwezo wa kukamilisha kazi ndani ya muda uliopangwa na kwa viwango vilivyokusudiwa, na hasa kwa miradi ambayo imepelekewa fedha. Sasa napenda niwaambie waziwazi kwamba hatutaendelea kuvumilia uzembe, ubadhirifu na kukosa uadilifu na uaminifu. Kasimamieni tija ya utendaji katika maeneo yenu na kutumia elimu mtakayoipata hapa ya usimamizi wa miradi ili kuondoa dosari za kiutendaji zinazoweza kujitokeza. Sasa mara kadhaa nimemsikia Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Angellah Kairuki, katika ziara zake akisisitiza kuhusu kuhakikisha miradi ya maendeleo inayobuniwa na halmashauri zenu kwamba iwe ni ile yenye tija na manufaa kwa wananchi. Na leo amerudia kusisitiza kuhakikisha ile 40% au 60% ya fedha inayotengwa katika mapato ya ndani ya halmashauri zenu zipelekwe kwa wakati na kusimamiwa. Sasa kwenye hili napenda kuwakumbusha kuzingatia ubora wa miradi na kuhakikisha inalingana na thamani ya fedha iliyotolewa. Haikubaliki kuona kiongozi wa Mwenge wa Uhuru au kiongozi mwingine wa juu anapofika na kuanza kutoa kasoro za mradi ambao wewe mkuu wa wilaya kila siku upo hapo, Na ndiyo eneo lako la kazi, lakini na wewe unazishangaa kasoro zinazosema. Hilo haliwezi kuwa sawa. Kwa zingatieni kuwa kila mradi unaotekelezwa katika maeneo yenu unapaswa kufuatiliwa kila hatua na kuhakikisha mradi huo unakamilika kwa viwango vilivyokubaliwa. Jambo la tatu ni la msisitizo, Mheshimiwa Waziri amelisema na wataka mkalisimamie, ni swala la kuongeza ukusanyaji wa mapato ya serikali na kudhibiti uvujaji wa mapato. Mkakati wetu wa kujitegemea kibajeti unategemea uwezo wetu wa kukusanya mapato ya ndani.